Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa wakati mambo yakiendelea kuwa si mambo kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pale ambapo maandamano yao yakiwa yamebuma na mvua kubwa kunyesha, wakati maandamano pia yakiendelea kuwepo katika jiji la Mbeya. Wakati Chadema wakiwa siku ya leo wameweza kufanya maandamano ambayo ni maandamano ya amani kama ambavyo walikuwa wamesema, na haya ni maandamano ya pili kwenye huu mwezi, ambapo maandamano ya kwanza yalifanyika katika jiji la Mwanza kwenye mwezi huu wa pili, lakini pia maandamano ya pili yatafanyika hapa mkoani Mbeya na ndiyo ambayo yamefanyika siku hii ya leo ya tarehe 20 kama ambavyo walikuwa wamesema. Lakini kulikuwa na ruti nyingi, ruti tatu ambazo za maandamano yaliyofanyika katika jiji la Mbeya. Ruti ya kwanza ilikuwa ni Mbalizi hadi Rwanda Nzovu, lakini ruti ya pili ilikuwa ni Uyole hadi Rwanda Nzovu. Ruti ya tatu ilikuwa ni Isanga mpaka pale maeneo ya Rwanda Nzovwe. Na ruti hizi zote pia zimefanikiwa kuweza kufanyika na watu wote ambao walipangiwa ruti hizi basi wameweza kufanya vile ambavyo inapaswa kuweza kufanya. Changamoto ambayo imekuonekana kwenye msafara wa Mbowe ni kuhusiana na baadhi tu ya changamoto ambapo Dr. Wilbrod Slaa alishindwa kuendelea na maandamano, lakini pia kwenye upande wa mkutano wa hadhara pia kuna mvua kubwa ilinyesha, ambapo hiyo mvua ilisababisha mkutano kushindwa kuendelea na watu wakawa wanajaji pengine machifu wa mkoa wa Mbeya wamefanya mambo yao ambayo hayakupaswa kufanywa na mvua ikaweza kuendelea kunyesha, ndipo ambapo viongozi walishindwa kuweza kuhutubia mkutano ambao walikuwa wameupanga, na dhima ya maandamano yao yalikuwa ni yapi, wakishinikiza kuhusiana na serikali mambo wa kadha wa kadha, ikiwemo katiba mpya na miswada ya sheria, lakini pia na ugumu wa maisha ambao ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo baada ya hayo yote kutokea kwa siku ya leo ya tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2024, Chadema wao wakawa wamezungumza kuhusiana na mvua kubwa ambayo imeharibu kila kitu na mkutano wao ukawa umeharibika. Sasa baada ya kutokea hayo yote siku hii ya leo, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson yeye ameandika kitu ambacho watu wengi wameshangazwa na namna ambavyo ameandika Dr. Tulia Ackson kwenye mtandao wake wa Instagram, ambapo ameandika Mbeya shwari atakaye aje. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Dr. Tulia, Mbeya shwari atakaye aje. Lakini kuna watu ambao walikuwa wameandika hapa komenti zao ambazo walikuwa na comment kwa kile ambacho kilikuwa kimeendelea kati ya Chadema pamoja na Spika Tulia. Mwingine amesema kwamba wasisingizie mvua maana imenyesha jioni kabisa. Na mwingine akasema kwamba yani nacheka sana nikitazama haya maandamano ya Chadema. Mwingine akasema hivi mnawajua wapiga kura au mmewasikia? Lakini mwingine akasema hawakuweza nyumbu watu ambao wanashindwa kuelewa ni kwa nini wanafanya maandamano. Wengine wakaja na matusi mengi sana wakilalamika kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Lakini mwingine anasema acha makasiriko madam, spiki mzuri wa Chadema huwezi alishindwa Magu sembuse wewe, Chadema ni mpango wa Mungu, my sister be humble. Lakini kuna wengine pia wakawa wanaendelea pia kumweza kumrushia maneno Dr. Tulia Ackson kwa kile ambacho amekiandika kupitia mtandao wa Instagram. Ameonyesha picha hapa ya drone ambayo imechukuliwa kwa juu na umati wa watu wanaokuja kwa siku hii ya leo katika maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ajili ya kuweza kusikiliza ama kumsikiliza Mbowe, Tundu Lissu, Wilbrod Slaa, Mwabukusi, Mnyika na watu wengine wengi ambao walikuwepo katika mkutano huu. Na ukiangalia hapa mtazamaji, utaona namna ambavyo mvua imepiga kweli kweli, na kama imepiga mvua kweli kweli, basi ndio hivyo ambacho kimetokea. Kwa hiyo tutarajie pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitatoa suggestion yao ya kwamba pengine yatafanyika ama hayatafanyika, lakini mimi nimekupitisha kuweza kujua hilo ambalo limeweza kutokea kwa siku hii ya leo ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024. Na ikumbukwe maandamano ya tatu ya mwezi huu ambayo yatakuwa yanatamatika kwa mwezi huu wa pili yatafanyika tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2024 katika jiji la Arusha. Kwa hiyo watu wa Arusha, je, wataweza kuwazidi watu wa Mbeya? Tukae tusubiri tuone nini ambacho kitakuwa kinaendelea.
Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.